Chandimu, Chandimu, nataka nende chooni kukata gogo.
Nimewatoroka jamani, nimewatoroka kule, nimekuja kukaa huku kwa sababu sitaki maneno maneno na mtu. Aya, tangu lini maiti ikaenda chooni? Eh? Na kipi kinakuzuia wewe usiende chooni?
Umekaa kwenye mlango wa choo.
Ah, kweli.
Chandimu, njoo chapishe, namaliza ukata gogo.
Ah,
Nimekuita hapa tuongee kirafiki kabisa. Janeti mwanangu, mimi ni mama yako. Ninapokukataza kitu, inatakiwa unielewe. Janeti mwanangu, hata siku moja siwezi kuwa adui yako. Ila wakati tuliokuwa nao sasa hivi ni wakati mgumu sana. Na vita ninayopigana juu yako ni vita ni ngumu sana. Najua mwanangu unatamani kuolewa na unampenda sana Chandimu. Lakini wakati utafika kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kwa wakati tuliokuwa nao ni wakati mgumu sana binti yangu.
Wakati gani huo mama?
Wakati utafika na utaelewa kila kitu. Nakupenda sana mwanangu, naomba unisikilize.
Nimeagizwa na Daktari Kamugisha niulete mzigo huu kwako. Huyu ni mtoto wa kiume na mama yake anafahamu kuwa amefariki, lakini bado ni mzima. Natumaini atakufaa.
Safi sana. Na pia napenda sana utendaji wenu wa kazi. Mwambie Dr. Kamugisha na donge lake nono, umenielewa? Alafu mwambie tuchekiane kwenye simu.
Sawa.
Haya. Yap, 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 yap. Eh bwana eh. Yap, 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 yap. Eh bwana eh. Yap, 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 yap. Eh bwana eh. This is your bond and your blood, Lucy. This is your bond and the blood, Lucy.
Ndugu yangu, kwanza pole sana, pole sana, na hii ni mitihani tu ya dunia. Mwenyezi Mungu kapanga kumchukua mja wake. Kwa hiyo kikubwa tu Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwenye hiki kipindi kigumu.
Asante sana daktari. Ila nilikuwa naomba ombi moja daktari.
Ndio, ndio.
Nilikuwa naomba huu mwili nisiuchukue kwa sasa. Nirudi nyumbani, tukae na familia, tupange ratiba vizuri. Alafu baada ya hapo mwili ungebaki hapa mochwari. Alafu nafikiri kama kesho hivi Tupange kabisa taratibu za mazishi ndio nije niufuate kwa ajili ya kwenda kuzika.
Okay, sawa, hilo halina shida, ni kwa sababu kuna utaratibu ambao utafuatwa hapa ili uweze huu mwili uweze kuhifadhiwa. Baada hapo basi kesho mtakuja kuchukua. Hilo halina shida.
Sawa, hamna shida.
Okay, sawa.
Bili za matibabu pamoja na kuhifadhi mwili hapa nafikiri tutaclear hiyo kesho.
Haina shida, usijali.
Sawa.
Nesi, muite huyo mtu wa mochwari. Na hiyo familia yako pia.
Yeah.
Jamani, poleni sana.
Asante sana.
Poleni sana. Habari yako. Sasa jambo ambalo lipo hapa ni kwamba kama unavyomuona ndugu yetu huyu na familia yake wameondokewa na mpendwa wao. Hivyo basi wanataka ahifadhiwe na kesho atakuja kumchukua.
Ah, huyu kafa.
Amna akapiga penati. Hivyo mbona utumia akili wewe? We watu wapo kwenye majonzi, unafanya vitu vya ovyo. We vipi? Samahani mkuu.
Yeah.
Kile chumba kijawahi kumwacha mtu salama, kwa hiyo naomba radhi juu ya hilo. Haya, mchukue mpeleke. Chukua huu mwili ukauhifadhi kule.
Alikuwa anakula nini? Mzito.
Taratibu taratibu sasa. Sasa jamani, asanteni sana.
Nakuja.
Unalo bibi,
Limekuganda,
unalo mwenzangu,
limekusakama kwenye roho,
unalo mwenzangu.
limekusakama kwenye roho. Analo kweli. Hebu liangalia linavyopiga mwingi, halina hata aibu. Kwanza ana raha gani ya kulala huko?
Limelala, limelala fo fo fo, alikumbuka hata kama lina kikao.
Umelala dolo, umelala dolo,
Hebu nyamaza na wewe, mwambieni kilichotuleta hapa. Umelala dolo, maana yake ni
alafu umekuwa. Tusianze kupigana kwenye majumba ya watu, tumalize kilichotuleta basi tumalize.
Mara tumeanza. Unajua kuna kinga gani huku? Au unataka kuanguka kila mtongwa?
kwani wewe hujiamini? Mimi najiamini mwenzenu.
Mwamsheni, kama liamki basi tulikalieni liamke.
Kwani tusilikalie kwenye uso?
Tulitendekaje?
Usinifanye nikaanza kurukaruka humu ndani, sijaja kiugomvi, nimekuja kwenye maelewano. Liamke, kama linatoa litoe.
Hebu lipe maelezo nilokupa, maana limeniuzi. Yaani hapa nilipo nakwambia limenisa kama kwenye roho. Natamani nilitie jibu la shingo.
Limelala Mwarabu, sijui limetokea wapi, aliingilia nini kwenye chama, mambo hayawezi.
Shitue basi bwana na wewe, mbona maneno mengi?
Mama Janeti, Mama Janeti, we Mama Janeti, kama zembe. Eti kaupiga mwingi, ana raha gani ya kulala huyo? Hivi unavyoona sisi hatuna usingizi.
Linajiona limemaliza, alijui kama lina kikao.
Jamani, mbona mmenifuata mpaka nyumbani?
We, usitwambie hivyo. Imefika zamu yako, unaanza kugwayagwaya. Tunataka mwanao, usitake kutubuguzi.
Niangalie mi macho yake ile. Kama mwanga mgeni unajifanya hujui kinachoendelea. Ngedere mwekundu we.
Basi msipige makelele,
We, tusifanyaje? Usitake nikakujazia watu saizi, au nianze kuimba kinyantindili saizi? Nianze kuimba kwa nguvu watu wakujalia wakujue kazi yako,
Huyu alitaka tuje na ngoma ngote ngote, labda ndo angetuelewa.
au nianze
Tunachotaka sisi utugee mwanao.
tutakuja kuyamaliza huko huko kwenye kikao, hapa nyumbani
hivi? Wewe kazi tuliokupa unaiona ndogo ile? Ulivyolambalamba vidole vya watoto wetu, ulivyolambalamba mapaja pale, unajiona mwanamke umefika kwa jua ukila kwa wenzio ujue na kwako.
Tena udenda ulikuwa unamwagika, lilikuwa linakata kwake, alikaa likasugua vyombo, mtu anakuja majumbani kwetu kuulizia da, linatoka saa ngapi, linatolewa saa ngapi. Leo na yeye atoe. Tunakuita kwenye kikao uhudhurie.
Ili gonjwa eh.
sio tufuatane nyumbani.
Wewe usituvunjie heshima we. Shika adabu yako.
Umesikia? Nyantundulu, Nyantundulu, sekunde hizi najua unaweza.
Tuondoke.
Wewe.
Hi.
Wewe una shida gani? Mbona kama una wenge wenge? Unatukumbuka sisi?
Nakumbuka.
Tulikuja mchana tukaacha mwili wa mke wangu. Sasa tumeenda tumekaa kikao kama familia na ndugu, anatakiwa azikwe usiku huu huu.
Lakini sasa hivi ni usiku. Tena ni usiku mwingi sana. Mnawezaje kwenda kufanya mazishi na usiku huu?
Kaka, kabila letu sisi sio kabila lako wewe. Sijui unanielewa. Sisi kwa mila na desturi zetu sisi, mwili unatakiwa uzikwe leo, yani ustirike usiku huu. Ndio maana tulivyokaa kama familia tukakubaliana tufate mwili usiku huu ili tufanye taratibu za mazishi kabla hapajapambazuka.
Ah, sawa. Daktari mmeonana naye?
Kijana, unatupotezea wakati. Sisi sio wajinga mpaka kufika kwako. Maanake tumeanza kwa daktari na tukakamilisha, tumeclear bili, kila kitu, utaratibu tumeshaumaliza kiufupi. Sawa, kinachotakiwa hapo wewe tukabidhi mwili. Basi sisi tuende tukazike, kwa sababu sisi ule mwili lazima uzikwe usiku huu, kwa sababu hatukutegemea kama katika msiba huu atahudhuria chifu wa kijiji chetu.
Lakini sasa hivi usiku bwana.
Wewe usichokielewa hapo nini? Unasubiria papambazuke. Tumekwambia mila zetu tunazika usiku. Pakipambazuka kaka, usitafutie balaa bwana.
Haijawahi kutokea ila sawa. Kama mshamalizana na daktari, twende nikawape maiti yenu.
Unatupotezea muda.
Yaani nyinyi hizo mila na desturi zenu zinanichanganya. Usiku nimelala mnanipaekaeka.
Mbona vitu vya kawaida tu brother.
Hamna vitu vya kawaida, usiku muda kulala huu.
Kila mtu na kabila lake.
Nyinyi mnaenda kuzika.
Kila mtu na kabila lake brother. Hatuwezi kufanana brother.
Mbebe hapo leo.
Asante sana kaka.
Haya, nipi hata posho?
Ona.
Sasa hivi bwana.
Asalamu alaykum.
Mama, shikamoo. Niambie mkuu.
Bwana, sisi sasa tumekuja
Ndio.
maana tumeshafanya maandalizi yote ya mazishi na tulipanga tunafanya mazishi saa 7. Tukasema tuje mapema kabisa kwa ajili ya kuchukua mwili.
Mwili gani tena?
Daktari, ina maana umeshatusahau. Jana tulizungumza pamoja kabisa kwamba leo tutaacha mwili hapa, kesho ndio tutakuja kuchukua kwa ajili ya mazishi. Kesho si ndio leo?
Okay, okay, sawa. Sasa mimi nataka nizungumze naye kitu kimoja. Mimi nakukumbuka sana. Nawakumbukeni jamani, msije mkaona kama labda nimejitoa akili, hapana. Zaidi zaidi, cha kwanza kabisa mmekosea masharti hapa hospitali. Kwa sababu utaratibu unavyokuja kuchukua mwili wa marehemu, inabidi uripoti kwenye ofisi yangu kwanza. Baada ya hapo mimi nitoe go ahead ili yule mtu wa mortuary aweze kutoa ule mwili awapeni ninyi. Lakini cha kushangaza, jana hiyo hiyo usiku wake mmekuja kuchukua mwili bila idhini yangu.
Yule kijana anakuja kunipa taarifa kwamba mmechukua mwili na hakuna lolote lile ambalo mmelifanya au kufuata utaratibu wowote ule. Sasa shida ni nini? Alafu leo mnakuja mnaniambia kwamba mnahitaji mwili wenu. Mwili gani ambao mnauhitaji?
Daktari, hivi wewe ni professional yako au umewekwa tu?
Una maana gani mzee?
Unajisikiliza unachokiongea? Sisi tumekuja tukakabidhi mwili jana, tukasema huu mwili ubaki mochwari, leo tutakuja kuchukua. Leo tumekuja kuchukua.
Nikupe pole kwa sababu ujue ukifiwa kuna muda mwingine kichwa kinaweza kikawa tofauti na vile. Lakini jambo la kukwambia mzee, una pacha yako wewe. Kusema kwamba pacha yako alikuja hapa akachukua huo mwili, na wakati utaratibu ambao nilipewa kwamba wewe na mama hapa na kijana yule Mwabeshi ndio mmekuja hapa kuchukua huo mwili. Sasa shida ni nini baba?
Brother, hebu nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Mimi nakuheshimu sana, unijui sikujui.
Dakika moja.
Unatuambia
Dakika moja.
wewe unamuelewa kweli?
Mimi hata simuelewi mwanangu. Kwa muda gani?
Haya, kijana ambaye aliwakabidhi mwili usiku wa jana ni huyu hapa. Na huyu ndo mtu ambaye amenambia mimi kwamba nyie mmekuja jana usiku kuchukua huo mwili. Sasa naomba uniambie kwamba wamekuja kwa utaratibu gani, wamechukua huo mwili saa ngapi na muda gani, na ni nani kati ya hao waliokuja kuchukua huo mwili?
Jana mmekuja hapa tena nikauliza mbona mnachukua mwili mnaenda kuzika usiku? Mkasema ndo mila na desturi zenu. Mwili mimi nikawapa. Amekuja huyu bwana,
Koma!
amekuja huyu mama na mtoto wenu yule kama ana nywele za Kiarabu hivi.
Mimi
Mkamchukua mtoto, nikawasaidia mimi, tukampakiza kwenye gari hapa, wakaondoka naye.
Sasa haya ni mwili gani ambao mnaodai?
I say, sikilizeni tena kwa makini jamani. Msichukulie sisi ni wapumbavu. Sisi sio wajinga, sijui mnanielewa nyinyi. Yaani sisi tunakabidhisha mwili hapa, kesho tuje tuuchukue ambayo ndo leo mnakuja mnatugeuka mnatuambia tulikuja kuchukua mwili jana usiku. Hivi mnajielewa? Ina maana mmeshadhulumu vitu vingi, mnaona vitoshi, mnaamua kudhulumu mwili wa marehemu mke wangu mimi.
Sikiliza kijana. Ni heri ukazungumza taratibu kwa sababu hakuna mtu yeyote yule ambaye unampa faida. Nimekuelewesheni vizuri kwamba mmekuja nyie usiku kuchukua huo mwili. Kikubwa tu labda niwaombe binafsi, naomba mnipe muda kidogo wa kuzungumza na huyu bwana. Baada ya hapo najua ni kipi ambacho takifanya.
Nisikilize nikwambie daktari. Sisi hapa tumekuja kwa ajili ya kufuata mwili na kila kitu kimeshakaa tayari, na ndugu na majirani wanatusubiria sisi tupeleke mwili ule wakazike. Sasa kama mwili wa mke wangu hautopatikana, kijana, tafadhali twende ukaingia kwenye jeneza tukuzike wewe.